Namaanisha nini? Nachoongea namaanisha nini? Ni swali. Je, mamlaka zetu za Tanzania, je, nchi yetu ya Tanzania, viongozi wetu, rais wetu, waziri, makamu wa rais, wabunge, mawaziri, wanafanya kazi za Mungu? Wapo wanatawala kwa mamlaka ya kimungu? Maaskari, jeshi la polisi linatawala kwa mamlaka ya Mungu? Je, rais wetu ametokana na Mungu? Anachokifanya cha kimungu? Viongozi wake walio chini, vingine yeye hajui, lakini viongozi wake wengine walio chini, mawaziri, sekta mbalimbali, wanaoyafanya, je, wanafanya yanatokana na Mungu? Tumesoma Warumi ambao anasema tiini kila mamlaka iliyowekwa, kwa maana kila mamlaka iliyowekwa inatoka kwa Mungu. Na mimi swali hapo hapo, je, mamlaka ya Tanzania, serikali ya Tanzania inatoka kwa Mungu? Je, serikali ya Tanzania inatoka kwa Mungu? Kama inatoka kwa Mungu utajuaje? Mstari wa 3 Warumi, hii Warumi sura 13 mstari wa 3 anasema, kwa maana wenye mamlaka hawatishi watu walio wema, wanatisha watu wabaya. Unataka usimwogope polisi, usiwe mwizi. Mimi hapa sio mwizi. Akija polisi kibandani kwangu, kazini kwangu, kanisani kwangu, popote nitakapokuwa, sitaogopa polisi kwa sababu mimi sio mwizi, siwezi kuogopa. Lakini serikali zinazotawala, lakini viongozi wanaotawala, je, wanawatisha watu katika mabaya? Wanawatisha watu wanaotenda mabaya? Je, serikali zinazotawala zinatokana na Mungu? Ili ujue zinatokana na Mungu ni kufanya kusudi la kimungu. Zitakuwa zifanye kusudi la kimungu. Sikia, ngoja nikwambie. Biblia inavyosema, tiini kila mamlaka, kwa maana kila mamlaka inayosimama, kila mamlaka iliyo kuu inatoka kwa Mungu. Je, na mimi swali langu liko hapo, swali langu liko hapo. Je, mamlaka zinazotawala Tanzania zinatoka kwa Mungu? Je, mamlaka zilizomkamata Alex kutokea Songea, yuko chini ya jeshi la polisi, je, zinatoka kwa Mungu? Alex hakuiba, hakuwa jambazi, hajawahi kuiba, yeye sio mwizi, yeye sio jambazi, yeye sio mbakaji, hajamtia mimba mwanafunzi, yuko chini ya jeshi la polisi. Je, hiyo mamlaka iliyoagizwa Alex akamatwe mpaka leo? Najua mna akili, mnaofahamu, mmesoma, mmesomea intelijensia, saikolojia, mnaelewa klipu ambayo alitoa Alex kuhusu ushoga. Mna hata kama kuna maneno aliongea magumu mle ndani, aliongea maneno kana kwamba anatukana, nyinyi mnaelewa kusudi alilobeba Alex mle ndani ni nini. Alex Tewale kutokea Songea yuko chini ya jeshi la polisi, sawa. Nyinyi mamlaka mliyemshikilia, mliyemkamata, je, mnatokana na Mungu? Swali langu, mnatokana na Mungu? Kama mmetokana na Mungu, mngefanya kusudi la Mungu, mngefanya yaliyo mema, mngewatisha watu walio wema, walio wabaya, mngekuwa mnatisha watu waovu, watu wezi, majambazi, wafilaji, au ndio mngetisha makampuni yaliyoleta ushoga, yanayosimamia ushoga. Hayo tungesikia mmeyakamata haraka iwezekanavyo. Mbona Mwakyembe alishaongea, ameongea, Mwakyembe ameongea, yule mdada Catherine ameongea. Taasisi nyingi zipo za mikopo zinakopesha hela, taasisi zinafundisha sijui vitu vya hapa na pale, lakini mwisho wa siku vimebeba kusudi ya ushoga. Kama nyinyi mmetokana na Mungu, mngekamata mashirika haraka iwezekanavyo, mngekamata hayo mashirika haraka iwezekanavyo, ili tujue mamlaka imetoka kwa Mungu, mngefanya mambo ya kimungu. Mamlaka inayosimama inayotoka kwa Mungu inatekeleza mambo ya haki. Binadamu inatekeleza binadamu, inasimamia mambo ya haki. Watu wanaonewa inasimamia kesi, zinafunguliwa kesi kwa sababu tu ya hila. Mtu mmoja mpumbavu mmoja amefanya mauaji, anafungulia mtu kesi kwa sababu ya uwezo wa pesa alizonazo. Mamlaka inayotoka kwa Mungu itasimama na kuangalia background ya maisha ya huyu mtu. Alex, mngeangalia background ya maisha yake, background ya maisha yake yapoje? Mkishaangalia hivyo, mmeshachunguza, mmeshaelewa. Mngeangalia hata mahubiri yake mengi amehubiri vipi, maisha yake mngepeleleza pale mtaani kwake. Alex maisha yake yalikuwaje? Yalikuwaje maisha yake mngepeleleza. Mnaona huyu mtu sio mwizi, hajaiba, sio jambazi, hata kama aliiba kabla hajaokoka. Tangia ameokoka, fuatilia maisha yake yapoje. Ni mtu wa haki, ameishi kwa haki, anahamasisha watu kuwa wema. Kundi lote analoliongoza, mngeangalia maisha yao yapoje. Unakuta ni watu wema, wanafundishwa haki. Fuatilia mahubiri yake unakuta ni haki, anakemea ushoga. Kama nyinyi mnapinga ushoga, mnakamataje mtu anayepinga ushoga? Huyo si mtumishi pamoja nanyi? Kama Alex anapinga ushoga na nyinyi mnapinga ushoga, mnamkamataje anayepinga ushoga? Kama Mbarikiwa nyinyi mnazuia kuvuta watu bangi, kuuza madawa kulevya. Mbarikiwa ndio kiongozi pekee moja kati ya viongozi aliyefaulu sana Kuachisha watu bangi, kuvuta madawa kulevya, watu majambazi, waliokuwa mashoga, wafilaji, wapo pale, wameacha hizo tabia, wameacha. Kama nyinyi mnashadadia, mnapenda watu ambao hawavuti bangi, hawauzi madawa kulevya, walioacha ushoga, mnasapoti hivyo vitu, mngemshikilia Mbarikiwa kwa kumuunga mkono. Mamlaka inayotawala inayotokana na Mungu inasifia mtu aliye mwema, inasifia watu wema. Utapata sifa njema kwa kiongozi kama Mbarikiwa ni mtu wa Mungu, na nyinyi mnaelewa kazi anayofanya, ni mtu wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Mngempa sifa njema, msingempa sifa za kumpeleka mahakamani, msingefungulia kesi mahakamani. Alex kama anazuia ushoga na nyinyi mnapinga ushoga, basi mngempa sifa njema, mngemsifia, manake mngemsapoti, msingemfunga. Ishara ya kufunga watu wanaohubiri haki, wanaohubiri wema, eti tu kwa sababu alikosea maneno fulani. Hapana, hata mimi najua iwe kwa klipu au nyingine yoyote, mnaweza kunifunga na mimi nipo tayari, kwa sababu mamlaka zilizotokana na shetani zilifunga watu wa haki, zilifunga watu wenye haki waliokemea uovu kabisa. Achana wa manyang'ao, achana wa wauni wauza mafuta mtaani, wao machinga, achana wao wajasiriamali hao, kutwa kutabiria tu mema watu, utapata magari, utapata magari, utapata sijui, utajenga, utaolewa, njoni kuuzia mafuta. Achana wao mashetani hao, achana wao wafanyabiashara, achana wao wanaofanya biashara kwenye madhabahu ya Bwana. Mtu haki kabisa kabisa, anayekemea haki kabisa, anayekemea haki, anayekemea uovu kabisa, mtu wa haki anayekemea uovu, anayekemea uovu kabisa na anaachisha uovu, anaishi katika haki kabisa. Huyo serikali ibidi mtambue huyo mtu, hata kama atakosea akakosa kwa kuongea tu, nyinyi mnaangalia nia, lengo lake lilikuwa nini, aliongea hivyo sawa, ulima alijichochola. Angalieni nia, ile klipu imebeba na maneno mengi, alicho pointi mle nini, pointi yake, lengo lake ni nini? Mngemkanya kwa hapa na hapa, bwana, ulimaanisha nini unapoongea kauli kama hii? Kama alikosea angesema tu hapa, hii neno lengo langu ni hili, lengo ni hili. Tunachoangalia lengo, unapoongea hivi lengo nini? Lengo ni nini? Lengo nini? Angalieni lengo kwa Alex Tewele, angalieni lengo, angalieni lengo kwa Mbarikiwa, angalieni lengo. Kanisa hajasajiliwa sawa, mimi najua sio sababu, sio sababu hiyo, hiyo sio sababu, hiyo sio sababu ya msingi. Sababu ya msingi mkiangalia maisha yake, anafundisha nini? Anatufundisha ugaidi, anatufundisha ugaidi, anatufundisha ugaidi Mbarikiwa, anatufundisha ugaidi. Kwani mkamate? Kwani mweke polisi? Kwani mkamate? Kwani mfungulie kesi? Kwani mfungulie kesi? Wameongezeka na manyang'ao, oh, amekashifu Biblia. Nyinyi mashetani, nyinyi mashetani, mashetani mnaoshtaka amekashifu Biblia, mashetani. Mimi naongea haya, hiyo nguvu, ujasiri nimeutoa kwenye Biblia. Mbarikiwa ametuachisha kujichua tamaa, amekemea, anakemea, anakemea uovu, anasimamia watu wao wema, amefanya watu wamekuwa wema, wameacha bangi, wameacha uza madawa kulevya, wameacha kuvuta madawa kulevya, wameacha ushoga, wameacha usagaji kwa sababu ya Biblia. Leo hii mashetani kutoka kwa shetani nasema oh, amekashifu Biblia. Nyewe mapepo, majoka, wana wa majoka, angalieni kusudi la mtu lilobebwa ndani yake, sio kila ambacho nyinyi mnajisikia kubeba. Angalieni kusudi, lengo lililobebwa na ile klipu ni nini? Kitabu cha kishetani. Je, amesema kitabu cha kishetani? Je, amesema mpaka mwisho, amesema kitabu cha kishetani? Acheni huo upepo nyenye, wana majoka, watoto wa majoka, hata mnaofunga watu wenye haki. Nataka niseme tutafungwa ndio, tutawawa ndio, mamlaka zenu, polisi wenu, jela zenu, pesa zenu, vyote imeshikilia nyinyi, hata dola mmelibeba nyinyi wenyewe. Uwezo wa kutufanya chochote mnao, uwezo wa kutuua mnao, kama mlivyoamua wokovu, uwezo wa kutuua mnao, mmeshaua wokovu, maanake nyinyi hamtanii, hamtanii. Nataka nirudie tena, mamlaka inayotoka kwa Mungu inafanya mambo ya Mungu. Mamlaka inayotoka kwa shetani itafanya mambo ya kishetani, na ukionekana unafanya mambo ya Mungu, hiyo mamlaka inayotoka kwa shetani itakukamata, itakutesa, itatuua na kuwafunga jela. Hiyo ndio imetoka kwa shetani. Iliyotoka kwa Mungu, ikiona mtu anahubiri haki, anahamasisha watu kufanya kazi, anahamasisha watu kuacha rushwa, maaskari wameacha rushwa kwa Biblia hii, wameacha rushwa kwa kiongozi amesimamia, ameriski maisha yake, amesimamia maaskari wameacha rushwa, wameacha rushwa, wameacha unyanyasaji, wameacha wizi, watu wameacha ujambazi, wameacha ushoga, wameacha ufilaji, wameacha ulawiti, wamekuwa watu wema. Huyu mtu namkamata wa nini? Amefanya nini? Mbona majambazi wengi mtaani wanazurura, hamwakamati hao? Mbona majambazi wapo serikalini huko, watu wanaiba hela usiku na mchana, wanaiba hela, Wanaiba hela, wanapewa miradi wafanye kazi ya serikali, wanaiba hela, wanachakachua, wanafanya vitu chini ya kiwango, wanafanya vitu ovyo ovyo. CAG mnakagua, kuna mijitu imeiba pesa, pesa za serikali imeiba. Hiyo ndio mijambazi, ilibidi iwe inaosea jela, hiyo ndio ilibidi iosee jela, lakini mmeacha hao wanalandalanda mtaani. Ngoja niwaambie, mamlaka inayotoka kwa Mungu inawakemea watu waovu. Mtu aliye mwema huyo anasifiwa, anapewa support, anapewa huru. Hata kanisa hajasajiliwa, lengo analofanya, anachokifanya ni nini? Anachofanya nini? Ilibidi nyinyi kwenda tukusajili, lakini imepita hapo kwa mlango ili onekane huyu mtu ana kesi, na mkitafuta kutushtaki popote, chochote tunachokiongea, hata ibada tunazofanya mnatufunga, hata kesi 500 zinafika. Hata mimi niko hapa, mkitaka kunitafutia kesi ziko 3,500, ziko 3,000 na zaidi ya 3,500 zipo. Chochote hata naongea haya, mkitaka kunitafutia kesi mna uwezo, fanyeni mnachotaka, simejisikia fanyeni. Ngoja niwaambie, tunaposema serikali imetoka kwa Mungu inasifia watu wema. Kwa nini mtu akafungwe? Kwa nini mtu akanyanyaswe? Kwa nini mtu haki apigiwe pini kila kona? Kwa nini mtu akanyanyasike usiku na mchana anyanyasika? Na mnajua haya, okay, ametaja mtu aliyeoa mtoto wake, ametaja mtu aliyeoa mtoto wake kisheria, kwa nini asikae chini huyo mtu? Kwani asingekamatwa? Kwa nini mtu asingewekwa chini ya ulinzi kwanza? Kwa nini asingewekwa kwenye uchunguzi? Anaendelea kufanya kazi, lakini huyu aliyetoa malalamiko ndio yeye mwenyewe kabebwa, kapewa kesi, analalamika kapewa kesi. Kwa sababu nini? Uwezo na vyeo mlivyo navyo mnatumia hivyo kuwanyanyasa watu wa haki. Nasema kufa takufa, lakini hatutaacha kuongea, hatutaacha kuongea. Yaliwakuta waliongea kwenye Biblia, waliongea haki, waliongea kama haya, yaliwakuta kuwakuta. Tunaelewa, sio kwamba tunaibuka tunaelewa, tumesoma Biblia, tunaelewa, tumepiga hesabu. Tutateswa ndio, tutalia, nitalia siku mkinifunga, mkinipiga nitalia, nitaumia, mkinivunja kweli nitavunjika, mkinipiga kweli patauma na nitalia sana, nitalia sana, nitalia sana, nitalia, lakini sitaacha kuongea kwa sababu njia ya haki kabisa ndo haya tunaongea, ndo haki, ndo haki. Sikia, wavuta sigara, wanaouza sigara hao nao wameandika kuvuta sigara ni hatari kwa afya yako. Je, wamezoea watu kuvuta sigara? Hizo ndo kauli za kushoga. Unasema ushoga, unakemea ushoga. Haya, madume mpandaneni nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Bora pale hapana. We kama rais, we kama rais, we kama rais, ongea tu tamko moja. Kwenye nchi yangu ushoga mimi hapana, nimekataa. Sheria kali nawekwa juu ya shoga. Full stop. Hapo huko mtaani ni msako mkali wa mashoga, msako mkali wa mashirika yanayoleta ushoga. Kabla hajakamata mashoga, unaanza kudili na mabasha wanaowafila watu. Kamata hao mkuku mkuku huku mtaani, kimekuwa kimewaka Tanzania, kumekucha, kila kona mashoga anasakanywa, kila chocho wanasakanywa wote. Kauli moja tu, mimi kwenye taifa langu ushoga na kataa, nimepinga ushoga. Asing'ae shoga yoyote, asing'ae shoga yoyote, iwe ni wanaume kwa wanaume, vidume kwa hapana. Sio tu usiwaharibie watoto, msituharibie watoto, pandaneni nyinyi wenyewe, madume kwa madume. Maana madume kwa madume sio dhambi, madume kwa madume Biblia imeruhusu. Madume hapana. Biblia inasema yoyote alalaye na mwanaume kana kwamba na mwanaume alalaye na mwanaume kana kwamba na mwanamke, sheria ni moja, kifo. Mimi sisemi ufanye hiyo sheria ya kuua, hapana. Zuia kwa nguvu zote. Mbona Kagame amezuia? Mbona Kenya ametoa tamko? Hapana. Mahakama ziruhusu, yeye kagoma. Kagoma. Ruto kagoma, hapana. Mi kwangu hapana. Museveni kagoma, hapana. Wazungu hapana. Kamepinga ushoga, basi si misaada hatutakupa. Ndio, msitupe misaada, tutaishi kivyovyote kwa sababu nyinyi sio Mungu. Lakini ishara ya kuongea maneno kwa kutokukazia inakuja kuthibitika kwamba ushoga hamjapinga kwa kumaanisha, ushoga hamjapinga kwa kumaanisha. Ndio maana wanaokemea kwa kumaanisha kama Alex Tewele mmemfunga, mmemweka ndani, hiyo ni ishara kwamba serikali ushoga hamjapinga kwa kumaanisha. Mashirika yaliyotajwa na Makembe, mbona hatujasikia mkuku mkuku amekamatwa? Mbona hatuoni msako mkali mtaani, watu wanasakanywa mashoga kila kona, na wanaokemea ushoga mbona mnawaminya? Mbona mnawaminya wanaokemea ushoga? Kama mnapinga ushoga mbona mnaminya? Sawa, mnasema alikosea. Okay, alikosea nini? Angalia kusudi, angalia kusudi. Mtu alikuwa katika kutenda jambo jema, amekosea, lakini kusudi lake ni jema. Unaangalia yote aliyokuwa anafanya siku zote yalikuwa tu ni mema.
Yeye ni mtu wa kutenda mema, yeye ni mtu wa kutenda mema tu. Kakosea kwa bahati mbaya, unajua lengo lake ni nini? Lengo sio kukosea, lengo ni kujenga taifa letu. Tutajenga wote, watumishi wa Mungu pamoja na viongozi wa serikali, kwa nia moja, kwa nia moja, kwa nia moja tunajenga taifa letu, kwa nia moja tunajenga taifa letu. Huyu anakemea huku, huyu anatekeleza huku, wachungaji wanakemea, polisi wanakamata watu waovu, viongozi wa dini wanatoa maelekezo kibiblia, ushoga ni madhara 1 2 3, dunia inaangamizwa. Maaskari mnaingia mtaani kuwakamata watu, kukuzia mashirika. Serikali uwezo mnao, msiogope wazungu, wale sio miungu wenu, wale sio miungu wenu. Simameni nyinyi kama nyinyi, msiwakamate watu, msiwakamate watu, msiwakamate watu, msiwakamate watu kwa sababu tu amekosea mahala kuongea. Angalieni kusudi lake, lengo lake, kusudi lile, lengo lake lilikuwa nini? Lengo lake lilikuwa nini? Lengo lake lilikuwa nini? Hapana. Kama nyinyi mnapinga ushoga, mbona wanaopinga ushoga mnawakamata? Mbona Lex mmemkamata? Mmejua huyo amemaanisha, anachokiongea kinatoka moyoni. Amemaanisha kabisa, Mbarikiwa amemaanisha kabisa watu wasiwe waovu, wasiwe, haijalishi ni nani, wasiwe waovu kabisa, na wote walio chini yake hawana uovu. Wale maskani ni wa haki mpaka mahala pa kazi, ni watu wema, hawali rushwa, hawali rushwa kabisa, ni watu wameacha rushwa. Achana wao mnaoita watumishi wa Mungu au mnaoita kila siku kwenye ikulu zenu huko na nini, wanakunywa chai pamoja na nyinyi, hawaongei uovu wowote, hawaongei uovu wowote. Kazi yao kusifia tu, hata ameharibu wanasifia tu, mtaani hamueleweki, wanasifia tu. Waongee ukweli, ndio maana hao mnawasifia kwa sababu wanachokiongea hawamaanishi. Hao mimi nawafananisha hao mnaoita hao watumishi mnaoita ikulu na kuongea nao, nawafananisha sana wanaotengeneza sigara. Haujamaanisha wewe kwamba watu waathirike kwa sigara. Kama unamaanisha watu wasiathirike kwa sigara, ungezuia sigara yenyewe kwamba usivute. Usivute ya nini sasa? Acha kutengeneza. Unaambia mtu kuvuta sigara ni hatari kwa afya yako, alafu bado unatengeneza sigara unaleta. Wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, wewe ni muuaji. Huyu mtu atavuta sigara mapafu ataoza. Atavuta sigara mapafu ataoza. Maana wewe hujamaanisha huyu mtu asivute sigara. Kama unaongea kwa kumaanisha uvutaji wa sigara ni madhara, haya madhara mtu atakufa. Wewe acha kutengeneza sigara, umeshaelewa na madhara. Mwingine hajui hata kusoma, mwingine anavuta melewa. Acha kutengeneza sigara kabisa, ili tuelewe kwamba ni kweli uvutaji wa sigara una madhara. Acha kutengeneza. Unatengeneza za nini? Unatengeneza za nini? Hiyo ndo serikali inayokemea ubaya, alafu anayesimamia ubaya, anayesimamia watu wao wema kabisa, anakamata. Anakamatwa nini sasa? Anakamatwa nini? Anakamatwa je, watu tuwe na binadamu, tuwe watu, tuwe tutakuja tuhukumiwe vibaya sana Tanzania. Tanzania tutakuja tuhukumiwe vibaya sana kwa sababu mnakemea ubaya. Watu wanaosimamia watu wasio wabaya kabisa, kwa kumaanisha mnawakamata. Kwa nini? Unaachisha watu madawa ya kulevya. Wewe ni sober house, wewe ni sober house, unaachisha watu bangi. Sio kazi yako, sio kazi yako. Tunasaidiana watumishi wa Mungu pamoja na serikali. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu pamoja na maskari. Wote ni watumishi wa Bwana, wote ni watumishi wa Bwana. Tunafanya kazi moja, tunajenga taifa moja, tusigombaniane ufito. Tunajenga nyumba moja. Mtumishi wa Mungu anakemea, anafafanua na anasimamia. Maskari mnawatisha na kuwaogopesha watu wasio wabaya. Akija kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anamsimamia, anamuongoza, anakuwa mtu mwema. Mwisho wa siku taifa linang'aa mbele za Mungu, ni takatifu, taifa jema, taifa jema. Lakini mnakemea kuvuta bangi, anaachisha kuvuta bangi, nyinyi mnakemea, nyinyi mnakemea. Huyu anasimamia watu wasiwe wavuta bangi kabisa, na waliokuwa wavuta bangi waache kabisa. Anawasimamia, wanageuka kabisa. Unamkamata, hujasajiliwa kuachisha watu bangi, hujasajiliwa wewe, sio sober house, sio kazi yako, unaingilia kitengo. Nyewe watu nyenye, nyewe watu nyie, nyewe watu nyie, moto kwa jirani umewaka, watu tunaenda kuzima, hajalishi si ni fire sio fire, tunaenda kuzima. Huo ndio binadamu, huo ndio utu, huo ndio utu. Kanisa hujasajili si nini, ndio kwa kigezo. Hapana, huyu mtu hakutishi watu bangi, huyu hakutishi watu bangi, anazuia watu wasio wabaya, wao watu wema. Huyu mtu kama mtaona anachokifanya cha maana mtasajili, lakini kama sio cha maana ndio kama hivi mnamzungusha jela kila siku mahakamani, polisi, mahakamani, polisi. Nyie, nyie, nyie watu nyie, nyie watu nyie, mamlaka inayotoka kwa Mungu, mamlaka inayotoka kwa Mungu, mamlaka kabisa inayotoka kwa Mungu, inayotoka kwa Mungu inawapinga watu wabaya, inawatisha watu wabaya, watu wezi. Kuanzia huko huko Ikulu watu wabaya wanapingwa.
Kuanzia huko kwa mapolisi, watu wabaya wanapingwa kuanzia huko, wanaokula rushwa wanapingwa kabisa, wanatolewa kazini. Walioiba hela za serikali hao ni majambazi kama majambazi wengine wa mtaani. Mbona jela wamejazana vibaka tu wa mtaani, wameiba 5,000, 20,000, 300,000, milioni 1, wameuza tu maduka. Lakini wapo serikalini majambazi wameiba mahela mengi, na serikali ni mashahidi, hela zimechakachuliwa hapa, si tumepigwa hapa, tumeibiwa, pesa zimepotea. Unajua huu ndo aliyeleta hasara taifa, huu ndo muuaji, huyu weka ndani miaka mieusi, akae huko, akae huko. Mbona tunakamata vibaka mtaani tu, hawezi tu vibaka mtaani, lakini majizi majambazi Ikulu yapo, Ikulu tu ana survive, yapo tu analanda. Hapana, serikali inayotoka kwa Mungu, mamlaka inayotoka kwa Mungu haiwatishi watu wema, haiwatishi watu wema. Wanaohubiri mabaya, watu waache mabaya, watu waache ushoga kabisa. Wanaohubiri acha ubaya, hata kama atakosea mahali, hapana, hapa alikuwa lengo lake alikuwa baya kiasi hicho, lengo lake sio hilo. Angalia kusudi maisha yake alivyoishi, background ya maisha yake, huyu mtu ni mwema siku zote, huyu mtu ni mwema tu huyu. Kwa kaneno tu haka tuanze kunyanyasa raia wetu. Hapana, hapana. Mamlaka inayotoka kwa Mungu inasimamia haki, haiwatishi watu wenye haki, haiwatishi watu wenye haki. Hiyo mimi nakataa, haiwatishi watu wenye haki. Hata kama mwenye haki akaonekana amekosea, hata kuongea ili mradi hajaleta madhara, hapana, anaonywa tu, mwanangu, wewe ni mtu mwema, ila kwa hapa na hapa, hapa hapana, hapa hapana. Atatoa ufafanuzi, atajieleza, jamani, ufafanuzi wangu lengo langu ni hili, kama ni hivi okay, sawa, nimeleka vibaya, lakini mimi lengo langu ni hili na hili, okay. Unaweza kurudi tena katika jamii ukanyosha kwamba jamani, hapa lengo langu ni hili, ndio anaelekea mambo anaenda, ndio upendo, ndio taifa linalotoka kwa Mungu, ndio maisha ya haki, ndio utu na binadamu, inabidi tuishi hivyo. Sio kamatana tu kwa sababu tuna, hapana, mtatua, mtatukamata, mtafunga, vyote mnavyo, mamlaka ni yenu, na mkitufunga patauma, tukipigwa patauma, tutalia, lakini hataacha kuongea mambo tunajua ni mema na tumethibitisha kwenye maisha yetu ni mema na ameleta matokeo na ubinadamu kabisa. Hatuwezi kukana, hatuwezi kukana ujasiri ulioleta matokeo kwenye maisha yetu, njia, mahubiri, maneno yaliyoleta matokeo kwenye maisha yetu, tukabadilika tabia kabisa. Hatuwezi kuwakana hata siku moja kwa kuogopa kifo. No, never ever. Iwe tukifa, iwe tutaishi, tutaishi kwa Bwana, tukifa twafa kwa Bwana. Amen.